Mimi naitwa London Boy, the most and talented Mr. Smile kutoka Mshindo TV. By the way, usisahau pia kunifollow pale Instagram, natumia London Boy. E bana, siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Superstar kutoka hapa visiwani Zanzibar, Abrami The Voice, design kama ametupa dongo hivi kwa wasanii wanaotokea kule nchini Kenya. Abrami kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha yenye maandishi yanayosomeka kama ifuatavyo: waunganishwe wasanii wa Kenya wote ndo anapatikana Abrami mmoja. Design kama Abrami sasa hivi anaona uwezo wake umekuwa improved ukilinganisha na wasanii wote wa Kenya, yani Otile Brown humo ndani unamweka Bahati, pia unamweka Nyashinski, unamweka pia hata Bensoul, au wote na wengine wote ambao wanafanya mziki kutokea kipande hiko waunganishwe, ndo anapatikana Abrami mmoja. So hilo ndio dongo ambalo Abrami ameamua kulitupa kwa wasanii wanaofanya mziki kutokea nchini Kenya. So unahisi ni kwa nini ameamua kufanya hivyo na ni nini ambacho pengine kipo kwa kijana kutokana na uwezo wake wa kuimba? Na kama utakuwa unamfuatilia Abrami pia, last song ambayo ameiachia ni ngoma yake ya Baila ambayo amemshirikisha Mr Blue, lakini pia amekuwa collaborated na ngoma baadhi ambazo zimetoka kama ngoma ya Mostly Niwaambie, Abrami yumo humo ndani na ameua pia. So huenda pengine kiwango cha Abrami sasa hivi kimekuwa kikubwa na hata kujiona kwa wasanii wote wa Kenya hawawezi kufika levels ambazo yeye yupo. Wewe mtazamaji wa Mshindo TV na mwanafamilia, nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekisema Abrami The Voice? Unahisi ni kweli pia kwa Abrami mmoja ni sawa sawa na wasanii wote wanaotokea kule nchini Kenya? Hebu dondosha maoni yako hapo, alafu mimi nitapita nayo hapa hapa Mshindo TV. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Instagram, TikTok, Facebook, kote huko tunatumia Mshindo TV. Mimi naitwa London Boy, the most and talented Mr. Smile. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.